Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, jana pale kwa Diamond waliweza kufanya bonge la party. Nikisema bonge la party jamani, mwe mnaelewa bonge la party ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kumpongeza bosi Diamond Platnumz kwa kuweza kufikisha 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa kuna maneno ambayo walizungumza pale na sisi tukaona ni bora tukakusogezea kwa wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Kwa sababu gani? Kwa sababu Diamond alikuwa ni mtu wa kwanza au ni mtu wa kwanza hadi sasa hivi ambaye kafikisha 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa baada ya hicho kitu kujulikana kwamba yeye ndo wa kwanza, manager, wafanyakazi tofauti tofauti wa pale Wasafi, Diamond mwenyewe, mashabiki waliweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo tumeona ni bora tukakusogezea.
Shabiki wenyewe
Kwanza tukianza na manager Babu Tale ambaye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda pale kwa Diamond Platnumz na kumpa taarifa kwamba bwana, kwanza movie inaanza iko hivi. Jamaa Babu Tale anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akamkuta Diamond yuko bafuni anaoga. Akafika akamwambia, bwanangu, unatakiwa vaa haraka haraka, kuna wageni hapo hivi nje wanakusubiria. Diamond akauliza kuna nini? Akasema wewe vaa haraka haraka bwana, kuna watu wanakusubiria hapo hivi. Kumbe ndio walikuwa sasa wale wafanyakazi wa Wasafi wote wakiwemo photographer, Kenny, Diamond Tweet, wale watu ambao wanahusika sijui na Wasafi Media na wengine wengi wamemletea keki ile.
wengi sana,
Akasema kuna nini wazee, sielewi. Akasema wewe vaa haraka haraka bwana. Jamaa akavaa nini, ametoka tu hivi nje akamwambia surprise sijui nini, wakamwekea pale hivi keki. So sasa baada ya kuanza sasa pale kukata keki pale na kuanza kuharisha, kila mmoja alikuwa anazungumza lake. Diamond Platnumz yeye anaanza kwa kusema kwamba kwanza nitoe pongezi kwa wale mashabiki ndakindaki kwa sababu bila wao mimi nisingeweza kufika hapa. Vile vile nitoe pongezi kwa watu ambao wananisapoti kwa namna moja au nyingine kwa sababu bila wao mimi nisingefika hapa hivi. Babu Tale kadakia akasemaje? Bwana, tumeweza kufikisha 1 billion views kwenye akaunti ya YouTube. Sasa hii rekodi ni mtu mmoja tu ambaye kaivunja hapa Afrika kwa sasa hivi ambaye ni Diamond Platnumz, na anasema kwamba Babu Tale anasema kwamba ni baada ya miaka 4 ndo atatokea mtu mwingine
ndo atatokea mtu mwingine, sio kwamba Tanzania, kwa ile Sub-Sahara wale ziko chini ya okay.
Afrika, zile nchi ambazo ziko katika kusini
Kwa maanake miaka 4 tutegemee mpaka mwaka 2024 na 24.
2024. Hayo huo ni kutokana na mujibu wa Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz ambaye kafanya naye kazi kwa muda kitambo sana.
Babu Tale, manager Diamond,
So anadai kwamba ni baada ya miaka 4 ndo mtu kama yani mtu mwingine ajatokee. Sasa manake baada ya miaka 4 ndo mtu mwingine atokee avunje rekodi, Diamond atakuwa wapi?
2024. Kwa mwaka 2024 Diamond atakuwa ameshatembea sana naye kama ndo hivyo, kwa sababu atakuwa anaweza asifikishe, lakini akawa amekaribia naye tena kuweka rekodi nyingine.
Diamond atakuwa wapi? Manake atakuwa na bilioni kama 3 sasa.
Umeona
Kwa maana yake mtu mwingine anapojitokeza kuvunja rekodi ya Diamond, Diamond anatafuta tena rekodi nyingine.
rekodi nyingine kweli.
Unaona? Sasa hivyo ukitafakari, unajua mimi haya mambo nilichambua miaka 4 kweli.
Miaka 4 tumeangalia
Unajua nani huyo Burna Boy ana milioni 600 na kwa mwaka mmoja anapiga milioni 400.
kwa mwaka mmoja ana ya milioni mwaka jana kuanzia mwaka jana Mei 1 mpaka Mei mwaka huu Mei 1 tena alifikisha views milioni 30, sorry, milioni mia nne, ilikuwa ni 400, ilikuwa 400
May 1. Milioni 600. Yaani maana yake alikuwa yeye na jumla ya views milioni 200 siku za nyuma, ambapo kuanzia sasa Mei 1 mwaka jana mpaka Mei 1 mwaka huu akapiga views milioni 400 ndani ya mwaka mmoja.
baadaye yeah. Yeah. 400 na mwaka mmoja 600.
Maana yake akawa ametimiza milioni 600. Kwa maana yake tena akikaa tena labda kuanzia tena Mei 1 mwaka 2020 mpaka Mei 1 mwaka 2021 atapiga tena labda hata tuseme akipereza labda views milioni 300.
Sasa atakuwa
Ukijumlisha pale hivi inakuwa milioni 900.
900 ya kwa maana yake tutegemee, mimi nahisi
Mwaka 2000, lakini mwaka 2021 jamaa anaweza akafikisha.
anafikisha B ya atakuwa yaani kuja mwaka 21 uishe wote B anaifikisha. Ye sio yeye tu peke yake, hata Davido ya wanaweza ana 500 yana kitu, yani sio 500, 500 na mapoint.
Hata Davido naye ana milioni 500. 500 na kitu.
Kwa anaweza kafikisha labda kwa kibongo bongo.
Kwa hiyo pia anaweza akafikisha.
Sasa hapa angeongelea kwamba Harmonize, kwa sababu anayemfuatia tena kwa views wengi ni Harmonize akiwa na milioni 300, milioni 300 point something.
Labda Harmonize. Alikiba yeye Alikiba sema sasa amehamishia huku hivi kwenye account hii nyingine na ile account yake.
Alikiba channel ya Alikiba channel nani, channel yake ya YouTube ya kwanza kabisa ile haipo, huenda sasa ingekuwa kama ingekuwepo
Yaani ipo lakini haitumii.
haitumiki sasa hivi, umeona?
Haitumiki sasa hivi. Ngoja hapa tuangalie hapa.
Yeah, kwa
Tuangalie hapa. Naona hii ya Kings Music hii ya sasa hivi. Ngoja niangalie hapa hivi ina views, inaangalia yenyewe ina views wangapi? Hii ya Kings Music ambayo ni mpya ambayo anaitumia kwa sasa hivi. Yenyewe hapa hivi ina views, ngoja ziangalie hapa, ina views milioni 16.
wachache sana.
Bado sana, bado sana.
Unaona, kwa ile ya zamani kidogo ingemboost.
Bado sana. Hebu ya ile Alikiba, ngoja nione ile Alikiba ya zamani ile. Ya Alikiba ya zamani, ya Alikiba ya zamani ambayo ina subscribers kama 600,000, yenyewe ilikuwa na views milioni 112. Milioni 112 ambapo Harmonize ana milioni 300 na kitu, si ndivyo?
Yeah, bonge la interview sana. Sasa unajua
Kwa maana yake light kama Alikiba pia na yeye angekuwa anatumia hii hapa hivi, maana yake sasa hivi angekuwa na milioni kama 100, 120.
si Alikiba ipo chini sana. Ilikuwa na milioni 28.
Milioni 128.
128.
Yeah.
Maana yake yani Alikiba bana kwa Diamond ni interval kubwa sana. Yaani tuongelee tu kwa uhalisia, sio kwamba Team Kiba sisi tunaongea.
Msamba mkubwa.
Sasa mtu tukichukua kwa sasa hivi Alikiba angekuwa na ana ile account nyingine angekuwa anaitumia zote kwa pamoja na hii hapa ambapo kafungua mpya, angekuwa na views jumla milioni 128.
28
Alafu Diamond amefikisha bilioni 1.
na bilioni 1
Maanake anamzidi watu kama milioni 900 point something.
na kitu. Asi.
Sasa maanake kuna interval kubwa sana, inabidi tu appreciate Diamond ni mkubwa.
Na Harmonize ana milioni 300.
Milioni 300, maanake anazidiwa gap la milioni 700. Umeona? Ndio hivyo.
I say. So huyu hapa Babu Tale anasema kwamba ni after 4 years ndo rekodi kama hii ije ivunjwe tena na Mwafrika mwingine, msanii wa Kiafrika mwingine. Vile vile bwana, huyu photographer ambaye ni Lukamba.
Kamba. Yeah, okay.
Lukamba anasema kwamba anawakaribisha wale wote ambao wanahisi wana uwezo wakachana msamba ambao Diamond kauchana.
Yeah, hiyo distance ambayo amechukua Diamond.
Msamba mkubwa.
Kwa watu walikuwa wanaongea.
Hiyo ni social distancing hiyo.
Ya hatari sana, yani ile sio ni inchi kwa inchi.
Ni nchi kwa nchi.
Ile sio ile mita 2 ile, hapana. Hiyo ni hatari sana kwa sababu
Hii maana yake ni maana yake mtu mmoja yuko Tanzania mwingine Kenya.
yeah, yani hapa amepiga gap la hatari sana. Kwa sababu ukiangalia kwa kibongo bongo tu kwanza kufikia hiyo rekodi ni vigumu kuja kwa mtu mwingine kuivunja rekodi ya kwamba Harmonize basi ndo, kwa sababu Harmonize ndo wa pili.
Vigumu sana. Vigumu sana. Harmonize ndo anaangaliwa sasa hivi.
Ndo Harmonize ndo anaangaliwa na ana milioni 300.
Ana milioni 300.
Sasa
Harmonize, hebu ngoja tumwangalie kabisa hapa hivi. Harmonize, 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 Harmonize.
kama ni milioni 300,
Harmonize yeye bwana huyu hapa hivi, ngoja tumwangalie kabisa hapa.
huyo ndo Konde Boy mwenyewe.
Tusome na zile point. Ana milioni 394. Lakini amesogea, anamsogelea, anamkaribia nani Wizkid.
Kwa Wizkid ana milioni 400 na point na nne.
Unajua Wizkid ana milioni 400. Lakini huyu hapa ana milioni 394. Kwa hiyo anasonga mbele.
Yeah, kweli.
Anasonga. Hebu tumwangalie Rayvanny. Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny, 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 Rayvanny. Rayvanny Vanny Boy hapa. Yeye ngoja tumwangalie amefikisha ngapi, kwa sababu Rayvanny pia ndo aga pia anashindanishwa sana na nani, anashindanishwa sana na huyu nani, anashindanishwa sana na Harmonize, au sio?
Okay, yeah.
Ya ngoja tumwangalie hapa Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny Vanny Boy, Rayvanny Vanny Boy. Yeye ana milioni 313.
13.
Maana yake ameachwa kama milioni 81.
80. Yeah.
Kwa Harmonize ndo mtu ambaye tunamwangalia.
Tunamwangalia, lakini Rayvanny anatembea. Unaona, kwa sababu unajua mimi naamini hiyo milioni 81 kama mtu atatoa hit song mbili zikatembea kabisa YouTube mbili, anakuwa yupo mbali sana.
Rayvanny anatembea. Kwa mbali sana.
Kwa hiyo manake apige milioni 80, milioni 40 40 kila video moja, maana atakuwa amefikisha milioni 80, atalingana na mshikaji.
Kweli.
Kwa wakati na Harmonize naye na Afroeast yake akiendelea kutoa, anazidi kutembea.
Kweli.
Soon atafikisha milioni 400, 500 itafika. Unaona, 500 na Diamond akitoa anatoa.
Kweli, kweli.
Ndio mafanikio ya msanii, tunakupima kwa kuangalia vitu kama hivi, views nini, ndio unajua kwamba hapa ni msanii.
Kweli. Subscribers, followers.
Utajua kwamba ni msanii. Huyu ni msanii ni mkubwa, lakini sio kwamba anaanza kusema mimi ni mkubwa alafu hatuoni matendo yako nakuwa haionekani, haendani na ukubwa unaoongea wewe, umeona?
Kwa maneno. Kweli, kweli.
Yeah.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.